J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Umenielewa? So alisema wenyewe kucheza fainali bila kuwa bingwa ni wenda wazimu. Na hilo neno wenda wazimu hayati Mwinyi alisema mapema. Simba ni vichwa vya wenda wazimu. Na jana amegonga muhuri, kweli wao ni wenda wazimu. Sawa?
Kusikia.
Kwa hiyo wasianze kutafuta sababu au huruma. Wamekosa. Tunachoshukuru mji umetulia.
Katika hili nyie mmejifunza nini?
Nani?
Nyie.
Cha kujifunza sisi kwao?
Katika mashindano haya ndio.
Sisi ngoja.
Msimu huu labda.
Mimi sina cha kujifunza kwao. Sina.
Mashindano ya CAF
Sina cha kujifunza kwa Simba. Simba jifunze kwetu.
Kama lipi ujifunze?
Ngoja. Kuanzia robo finali mpaka finali. Mimi nilishinda zote ugenini. Nilishinda? Yeye kuna game yoyote aliyoshinda ugenini? Kuanzia robo finali mpaka finali kuna game ameshinda ugenini? Inatakiwa jifunze kwa Yanga ni namna gani anacheza hii michuano mikubwa, anavyokuwa ugenini na anavyokuwa nyumbani. Na swala la kusema eti kwa sababu anachezea Zanzibar ndio maana amepoteza, hiyo ni hoja ya kishamba, ni hoja ya kitoto, haina mashiko yoyote. Mchagua jembe si mkulima, mchagua silaha sio mpambanaji, sio mpiganaji. Yeye alitakiwa akaonyeshe makali yake, ubora wake. Yeye kweli ana deserve kuwa bingwa kwa namna gani? Haya maneno ya kwamba amefanywa figisu ni hoja ya kitoto, ya kishamba, haina sababu. Na nilishawaambia Simba akishacheza kuna viongozi wakubwa kuanzia ngazi ya rais. Simba anakuwa na kitete. Ni sawa na Simba porini kumuona mbwa mwitu. Akiona binadamu akamuona mbwa mwitu, Simba anakuja, anakuwa rafiki yako, anapiga magoti. Ndio maana leo anarudi na kauli ya kwamba mimi na Yanga sawa, usawa huo kwio. Mimi na Yanga eti sawa, usawa huo kwio.
Nyie si watani ndio? Watani nyie.
Utani walipi?
Na jadi.
Utani kaonyesha kiwango, kacheze mpira, leta ushindani, mpira wenye hoja. Utakuwa mchambuzi pia wa ovyo kusema Simba ameonewa. Utakuwa mchambuzi usiyejua mpira. Inawezekana umeingia leo kwenye tasnia ya mpira useme Simba ameonewa. Simama kwenye fakti za kweli. Simba ametolewa kwenye haya mashindano kutokana na kiwango kibovu cha wachezaji wao. Hakuna mchezaji ambaye ameonyesha machachari. Ukimwondoa Budo ndo kidogo kwa mara yake ya kwanza kucheza fainali hii ameonyesha kiwango. Mwingine nani? Haya, Mpanzu mlikuwa mnamsifu. Kelele nyingi, watu watulali, utafikiri si nyuki. Haya, Mpanzu amesaidia nini? Ametoa assist. Katoa assist.
Kwanza. Ile si hali ya mchezo tu.
Ametoa assist kwenye hii michuano, kwenye hii finali.
Hali ya hajatoa ni hali ya mchezo tu. Siku hazilingani, siku hazilingani.
Hali ya mchezo. Game zote mbili, nje na ndani, uonyeshi kiwango.
Siku hazilingani.
Mchezaji mkubwa anakuwa wa ovyo hivyo.
Huwezi jua.
Nakuuliza,
Huwezi jua.
hata ningecheza mimi, uwezekana ningeonyesha kiwango.
Unajua msimu unakwenda kumalizika. Pengine labda ana dili lingine ameipata sehemu, kwa hiyo labda anawekeza nguvu zake kwa ajili ya msimu unaokuja.
Sasa nani atakayemchukua kwa kiwango kile? Pua kabisa.
Labda kasha saini sehemu.
Hastahili. Nisikiliza, hastahili.
Pengine amesha saini sehemu nyingine.
Mimi nasema tena, narudia hapa. Umenielewa? Mwana Jendulo? Nasema kama mimi ningekuwa kama kiongozi wa Simba, Mpanzu ningemvunjia mkataba mara moja. Na hastahili kuendelea kuwa kwenye klabu kama hii. Mchezaji mkubwa onekana kwenye game kubwa. Mchezaji mkubwa unaonekana kwenye timu vidogo hivi vya kina KMC, Mashujaa, Ken Gold, JKT. Ndio anajiita mchezaji mkubwa wa kimataifa. Wewe ndio azimu huo. Toa taka taka kabisa. Haifai.
Sawa, Mchebe, kwenye hili ambalo limetokea mashabiki wa Yanga kuzuiliwa kuingia uwanjani kwa sababu nyie ni Yanga, ile mechi ilikuwa ni ya Simba, na baadhi yenu kupigwa na kuumizwa.
Nyie kama mashabiki wa Yanga pengine mlivyokaa au mnataraji kukaa na kujadili jambo gani ambalo pengine labda na nyie mnataka kulifanya kuhusiana na hili ambalo limeweza kutokea?
Mimi nafikiri watu wanaohusika na mamlaka ya mpira wameona video, wameziona. Huo ni ushahidi wa namna gani Simba inatakiwa kuonywa kwenye hili. Viongozi wao, mimi ninasema uongozi wao ndio umechochea haya yatokee. Wasingetoa matamko haya, haya yasingetokea. Umenielewa? Leo hii tunaenda tunasema hivi, ukiwa kiongozi mkubwa leo hii tuseme nachukulia mfano mama yetu rais mpendwa Mama Samia akisema chumvi ni sukari na sukari ni chumvi, wote tutakubali, kwa sababu kauli ya mkubwa ni uthibitisho. Umenielewa? Haistahili kupingwa. Sasa kama kiongozi mkubwa pale kwenye ile klabu akasema tutawashughulikia na hamtatoka, ulitegemea nini kinaenda kufanyika? Hao watendaji si wataenda kutekeleza? Sanaenda kutekeleza? Ndio kilichotokea. Sisi hatuwalaumu mashabiki wa Simba, tunalaumu matamko ya viongozi wao. Mimi binafsi Uchebe Yanga silaumu wa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Mimi nalaani na nalaumu viongozi wao waliohamasisha fujo kwenye mchezo wao. Kama tutaruhusu matamko ya namna hii, mpira wetu utaenda kuwa maadui, utaenda kuwa uadui. Watambue wanaotuhamasisha kwenye ugomvi, kwenye vita. Tunaishi nyumba moja, tunakaa sehemu moja, tunafanya kazi sehemu moja, kwenye ofisi moja. Sasa wanapandikiza vitu gani? Wajaribu kuchuja kauli zao kabla hawajazitamka. Kama walikosea, watoke kutuomba radhi wadau wa mpira. Kama walikosea, watoke kutuomba radhi wadau wa mpira, kwa sababu Simba anavyokuwa na game hategemei watu wa Simba peke yake waende uwanjani. Yanga anavyokuwa na game hategemei mashabiki wa Yanga tu kwenda uwanjani. Watu wa mpira wote wanaenda kuisupport. Yale mapato ni ya klabu yao. Yule shabiki aliyepigwa pale Zanzibar hajapigwa, hajaipelekea faida klabu ya Yanga, hajaipelekea faida KMC, hajaipelekea faida Namungo wala klabu ya RS Berkane. Yale mapato yalikuwa ya klabu ya Simba. Sasa leo hii unampiga, umemnyima haki yake kupitia matamko yako kama kiongozi. Hii sio kauli za kuzitumia kwenye mipira. Mipira inaleta muunganiko, mpira inaleta urafiki, tunazalisha uchumi kupitia mipira. Mpira usigeuke kuwa uadui. Tunapofika swala la umoja wa mpira, tuzungumze mpira na tuwe tunakubali matokeo. Nimefungwa ni hali ya mchezo. Sisi bila kuutani wa jadi au kuzomeana hakuna mpira. Mpira ni debate, mpira ni majibizano. Kama hakuna majibizano hamna mpira. Mjibu mtu kwa hoja, usiende kwa vitendo. Hiyo mimi nalaani na nakataza kwa viongozi wetu, kwa viongozi wetu wanaotuongoza, wasijaribu kuleta lugha za kuleta uchochezi, kuleta shida. Sisi watu tunaoenda kwenye mpira tunaishi, tunatoka njia moja. Inawezekana mimi Yanga, mdogo wangu Simba, umenielewa? Sasa leo unavoleta chuki, familia moja waanze kugombana, si sawa, si sawa. Leta lugha rafiki yenye kufanya tuwe pamoja. Tukitoka tutaniane, tuzungumze maisha, tusianze kuzungumzia ugomvi. Mpira sio ugomvi. Play fair, be positive. Hivyo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Jiuliza,
Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.